Sasa mimi nawaambia wana Bonyokwa, hii CCM wilaya Ilala ina kata 36. Bonyokwa, Bonyokwa, Chama cha Mapinduzi kiko mikononi mwenu. Kuchukua fomu, mmechukua kila mtu peke yake. Nataka kugombea mimi mwaka huu, nipe fomu katibu kata, shilingi 50,000 nje peke yako. Maana wanakwambia hapo neno hapo bwana mwanzo limeanza neno na neno ndio limezaa bwana. Huwezi kufanya kitu bila kutoa kauli mdomoni. Kama unataka kufanya, ukitaka kuoa utasema, ukitaka kitanda utasema, ukitaka kwenda kwenye mkutano utasema. Kwa hiyo sasa imefika mara wewe ukiwa peke yako kwanza ndio umefika hapo. Ulipotoka na hapo, baada ya kurudi kuchukua fomu ndio umetafuta kamati. Jamani, njoni mwaka huu mie nimo, nataka kugombea, nataka udiwani hapa Bonyokwa. Haina shida. Una kundi unaanzisha hilo kamati yako kwa ushindi. Hapa tunakwenda mjumbe namba 8, hapa mjumbe namba 9, hapa namba 10, huyu namba 11 kilo modomo, huyu ndio mimi nakuulini. Huyu achana naye, huyu ndio hivi, asifanye vibaya, waite wote na nini, hatukiita wote nitaliwa, ngoma itakuwa ngumu. Wewe usiachana naye. Unapanga na watu. Mkitoka na hapo, hatua inayofuata ni kuchujwa kwenye vikao, mnachujwa kwenye vikao, mnarudi, mnaanza sasa kuwa sio wa watu au sio wa wenyewe au nyinyi wenyewe binafsi sio, yani ndio unaanza kuhamisha kanuni, unaanza kwenda kwenye mfumo. Vikao vimejadili, majina yamekwenda, watu wamekuja, watu wakapiga kura, kura zimepigwa, watu wakateuliwa. Akishateuliwa yule tena, yule sio mgombea tu wa kelele peke yake na ndugu zake na jamaa zake, yule anaitwa mgombea wa chama. Nisikize mimi, ndio keshahama pale. Azanye kaeni tu, jilambeni watu wa Bonyokwa, akianguka mtume kuna kwenye kikao, sisi tunaona Chauma hapa diwani. Sasa akianguka diwani, anaanguka diwani, Tumike atabaki kuwa Tumike, chama pale kitakuwa hakina mtu kama chama. Sasa wewe kama katibu kata, kama mwenyekiti wa kata, kama balozi wa shina, kama mjumbe wa mtaa, kama kamati ya utekelezaji, kama si mjumbe gani sijui, kama si UWT, kama wewe huna maana, huna thamani kwa sababu wewe huna dola. Hapo imefika mara uliomtaka wewe yeye hakutaki, hayumo, na uliomkataa hayuko naye. Uliomkataa ndo diwani wako. Amfika mahala kidogo muonga watu wamesema gozi yako. Hivyo hivyo ikija kikuzuia mtabwata nalo. Sasa lazima tufike mahala tuhakikishe Chama cha Mapinduzi katika kata hii kinashinda. Huyu mgombea sio mgombea wa mtu, mgombea huyu ni wa Chama cha Mapinduzi kwa vyovyote itakavyokuwa. Na mimi nakwambia, kwa nini habari zenu tunazipata kule mnakokaa nyinyi mnapofanya yale maneno, wale watu waliokuwa kule wengine ndio wanasema, na mwana CCM anasema nitasema kweli daima, fitina kwangu mwiko. Kule kwenye fitina anakaa kweli, anakuja kusema.
Niseme kwamba wapiga kura wote mlinipigia kura mimi Tumike Jabiri Malilo. Nasema hivyo kwa sababu gani? Ningepata kura moja ni ya kwangu mimi, ningeamini kwamba nimejipigia mimi peke yangu, lakini nimepata kura zaidi ya 190. Kiukweli zaidi ya kura yangu sijui mwingine alonipigia. Kwa hiyo niseme wote nawashukuru, wote mmenipigia kura na sina kinyongo na mtu. Niwapongeze sana wagombea wenzangu, kwa sababu unapogombea peke yako kunakuwa hakuna ushindani. Tulisaidiana pia kupeana uzoefu. Mimi niliendelea kupata uzoefu sana, Vana aliendelea kupata uzoefu, lakini aka kajamaa aka Arusha kamepata uzoefu pia, maana kalikuwa akajui kalibambikiwa bambikiwa sana kupiga kura, lakini baadaye akajua. Kuona yeye amejifunza kitu. Mimi niseme kwamba niwashukuru sana, lakini kikweli kabisa mmesema kwa dhati ya wajumbe hawa kwamba makundi yote tumeyavunja. Kwa mimi niseme kwa wale pia niliongea kwenye group, lakini kwa wale pia ambao walikuwa wananiunga mimi mkono, naomba sasa tunaenda kwenye Chama cha Mapinduzi. Alikuwa anatakiwa mtu mmoja, tusingeweza sisi wote kupeperusha zile bendera, si ndio? Ile bendera moja tusingeweza. Kwa hiyo itafuta mmoja ambaye nimepatikana ni mimi, ambaye ndio nasimama badili ya Chama cha Mapinduzi. Kwa hiyo Chama cha Mapinduzi kinasima mimi, yani nashika ile bendera. Kwa hiyo sio kwa ujanja wangu, hapana. Ni Mungu ndo amenipanga kwamba nafasi yangu hii niendelee. Kwa hiyo sio kwamba nilikuwa mjanja sana au labda mimi nimefanya mbilinge sana. Mungu ilikuwa wakati wake Mungu, mimi ndo niwe. Kwa wenzangu wote nawapongeza sana na nawashukuru. Lakini tumekubaliana kwamba Makundi yameisha. Na mimi wale waliokuwa wananisapoti nawaomba, niko chini ya miguu yenu, nawaomba tuache tena kejeli, tuache kukashifiana. Wote sisi wana CCM, tusigombee vitu, wanasema tunajenga nyumba. Kwa hiyo nawaomba sana. Halikadhalika Nasari umeongea, Jenifa umeongea, kakangu Yusufu umeongea, mwenyekiti Vana umeongea. Chama cha Mapinduzi kiweze kushika dola kwenye kata hii ya Bonyokwa. Kama alivyosema Nasari, kura watumike, inasimama diwani Chama cha Mapinduzi, rais wa Chama cha Mapinduzi, na tunamwombea Mwenyezi Mungu mbunge wetu Bona, jina lake yeye alishinda, lakini ndo wako kwenye kipindi cha mchakato wiki hii. Kwa hiyo tunamwombea kwa Mungu naye jina lake likirudi basi iwe Tumike Bona Mama Samia.
Wajumbe wote wa kata ya Bonyokwa ninawapongeza sana na pia ninawashukuru sana kwa kunipa kula za dhati kabisa. Ninaamini nyinyi nyote mmenipa kula. Kugombea kwangu sio mara ya kwanza. Mwaka 2020 tulikuwa wagombea 12 na mimi nilikuwa ndio mgombea mdogo hata kwa umri kuliko wagombea wote. Wapiga kura walikuwa 130. Nilishika nafasi ya 4, nilipata kura 7. Nilipata nafasi ukumbini kuwashukuru wajumbe. Shukrani yangu ilikuwa neno moja, ninawashukuru kuwafahamu wajumbe. Niliwafahamu wajumbe kweli kweli. Sikukata tamaa. 2022 niligombea nafasi ya ukatibu, nakumbuka. Kijana rushwa kwenye kiti. Mkanipa kura 60. Kutoka 7 mkanipa 60. Asanteni sana. Sikukata tamaa. 2025 nikachukua tena nafasi ya kugombea udiwani kwa kishindo kabisa, kula nyingi kabisa, kutoka 7 60 mpaka 102. Kwangu ninaona ni fahari kubwa. Mimi ni kijana. Mara ya kwanza nilikuwa na miaka 30. Nimekuja miaka 33. Nimekuja miaka 37, 38 sasa. Kwa bado naona kabisa kwa nazidi kupanda. Kwa kula umri unapanda na kula zinapanda. Dada yangu lazima amenizidi umri. Ni haki yake na ni wakati wake. Kwa mimi bado ni kijana. Sijakata tamaa. Bado. Mzee amesema miaka 65. Natamani niende kugombea mpaka nifike miaka ya kwako 65. Wote mmenipa kula. Na shukrani hizi ziende kwenu. Na zile kula nimeziweka katika percentage. Lakini wote mmenipa kula. Uchaguzi ni mchakato. Makundi ni kitu cha kawaida. Mimi binafsi nilikuwa na makundi. Nilikuwa na katibu na nilikuwa na mwenyekiti wa kundi langu. Kwa sababu uchaguzi ni mchakato. Kwa hivyo vitu vya kawaida. Ninaomba niuite mwenyekiti wa kundi langu na katibu. Tuvunje kundi hapa leo.
Mpongeza Mheshimiwa Tumike ambaye ameshika nafasi hiyo. Pia nawashukuru wanachama wa Chama cha Mapinduzi. Kama mkutano unavyoeleza tuvunje makundi, sidhani kama tulikuwa na makundi, isipokuwa mimi najua tulikuwa tu na zile kamati, kila mmoja apate ushindi ili maisha yaendelee. Lakini kama kuna makundi, kwa kweli tuyavunje, kwa sababu chama sio cha Tumike wala sio cha Jenifa. Chama cha Mapinduzi ni Chama cha Mapinduzi. Chama cha Mapinduzi hakina mwenyewe, mwenyewe ni chama. Kwa hiyo kama tutaendelea kuwa na makundi, hatutajenga Chama cha Mapinduzi, lakini tukiyavunja tutajenga Chama cha Mapinduzi na tutaenda pamoja.
Mimi nadhani ni mgombea wa kwanza kwa kuingia kwa mara ya kwanza na kupata kura nyingi, lakini pia ninawashukuru ambao walikuwa wananiongoza pia, kwa sababu kazi haikuwa ndogo. Mimi of course nilikuwa na makundi, mwenzangu alisema hana kundi, lakini Najua kwenye mipango ya uchaguzi makundi lazima yawepo, na haya makundi yanakuwepo kwa kipindi hicho ambacho uchaguzi unafanyika. Yakiisha kama hivi, mzee Zangaraza amekuja hapa, ameshatupa maelekezo na elimu na tumeelewa vizuri. Kwa hiyo cha msingi, wale ambao walikuwa wananisapoti lile kundi langu, naomba sasa tuhame, mniache mimi, tuende kwa Tumike, tuende tukamsapoti Tumike, kwa sababu tunaenda kwenye uchaguzi mkuu, ni CCM na vyama vingine. Kwa hiyo cha msingi sisi tunahitaji CCM iendelee kushika dola. Kwa hiyo tuende tukatie nguvu kwenye uchaguzi mkuu.